Mwekezaji na bilionea Mo Dewji ametoa shilingi milioni 240 kwa kikosi cha Simba Sports Club. Kivipi? Karibu sana na ujiunge na sisi ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Ila kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi asante. Endelea kubaki na sisi na umshauri ama mwambie rafiki yako bwana, hapa ndo sehemu pekee sahihi ya kuweza kujipatia taarifa zote mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin. Sasa tuelekee maeneo ya Msimbazi na Kariakoo ambako tunakutana na taarifa kuhusiana na Simba Sports Club ambayo wamebakiza pointi 5 tu waweze kuwang'oa wapinzani wao Yanga katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na sasa ili kuweza kuongeza vita kuweza kuwashusha kwenye msimamo wa ligi kwa msimu huu 2018 2019, wachezaji pamoja na mwekezaji wao ama bilionea maarufu kijana wa hapa nchini Mohamed Dewji amewapa kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha ndani ya kikosi hicho ambacho kinazidi kupambana kuweza kukwea kabisa kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ambao wamepata pointi 9 katika mechi 4 ambazo wameweza kuzicheza kanda ya Ziwa, ambapo Emmanuel Arnold Okwi pamoja na John Raphael Bocco Adebayo ambao walikuwa nguzo kwenye upatikanaji wa pointi hizo, huku kila mmoja wao akiwa ameweka kambani mabao matatu mpaka sasa hivi. Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa tayari wameshajivunia pointi 69 ama alama 69 ambazo zikiwa ni alama 5 nyuma ya Yanga ambao wapo kileleni wakiwa na alama 74 katika msimamo. Lakini taarifa ndani ya kikosi hicho zinadai kwamba hizo pesa shilingi milioni 240 ambazo wamepewa kwa ajili ya kuweza kuongeza upambanaji wa kusaka ubingwa kinatokana na ushindi wa michezo minne kati ya mitano ambayo imepita. Na nukuu sasa kutoka kwenye chanzo hicho inasema hivi: kuanzia wiki hii wachezaji watawekea fedha zao za bonus baada ya kushinda mechi 4. Kila mechi ambayo watashinda wanatakiwa kupewa shilingi milioni 60. Maana yake kushinda mechi 4 watakuwa tayari wameshachukua milioni 240 ukizijumlisha. Wamechelewa kupewa fedha kwa sababu viongozi walikuwa na timu huko kanda ya Ziwa pamoja na baadhi ya watu wa fedha, ndio maana ilichelewa. Lakini kuanzia sasa kila mechi ambayo watakuwa wanacheza basi mambo yatakuwa ni sawa kabisa. Kikosi kimesharudi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mechi nyingine baada ya kuweza kumaliza kazi kule kanda ya Ziwa na kuweza kupata alama 9 ambacho chanzo hicho kimeweza kueleza kutoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia ikumbuke kwamba Simba walipata ushindi kwenye mechi 3 kanda ya Ziwa dhidi ya Alliance ambayo waliifunga magoli 2-0. Baada wakaja wakapata ushindi mbele ya KMC kwa ushindi wa mabao 2-1, huku Biashara United yenyewe ikilazwa kwa mabao 2-0. Lakini pia walishinda mechi nyingine dhidi ya Coastal Union ya Tanga kwa mabao 2-1, huku wakifungwa na Kagera Sukari kwa 2-1. Kwa hiyo hizo ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo shilingi milioni 240 kwa michezo kadhaa ambayo Simba wamebakiwa nayo watakuja kuzivuna, na hiyo pesa kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha kwa ajili ya kuweza kupata ushindi na kuweza kuelekea kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, na sisi tutapitia kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia na tunaweza kufanyia kazi. Jiunge na sisi kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ila asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. The boy in the business. Wakati mwingine tena.